Anasema mjumbe wa Mungu, dunia ilifikia kiwango ambacho haikumjua Mungu. Ilikuwa, anataja sababu, ilikuwa kwa hekima. Kwa nini? Kwa nini? Kwa hekima ambapo dunia ilifikia kiwango hiki, ilikuwa kwa hekima. Anaendelea kusema dunia ilifikia kiwango ambacho haikumjua nani? Haikumjua Mungu. Hekima gani? Hekima ya dunia. Ilikuwa ni kwa hekima hii ya dunia, ilikuwa ni kwa hekima ambapo dunia ilifikia kiwango hiki, kiwango cha kutokumjua Mungu. Na ilikuwa kwa hekima ambapo dunia ilisababisha isiweze kumjua nani? Kumjua Mungu. Kwa kitu gani? Kwa hekima. Na hekima hii anamalizia, anasema na hekima hii ndiyo ilikuwa falsafa ya kidunia ambayo ni sayansi ya dunia katika dunia, elimu ya dunia. Kwa hiyo anaendelea kusema uvuvio huonyesha dhahiri kwamba kile ambacho kilikubalika na dunia kama elimu kwa chenyewe kilikuwa ni mfumo wa wao kuto kumjua Mungu. Mwisho wa kunukuu. Elimu au hekima ya nini? Ya dunia katika jicho la nani? Katika jicho la Bwana. Sasa hii nilishangaa sana wakati naendelea kusoma ujumbe wa haki kwa imani, ujumbe wa malaika watatu, nikakutana na hichi kitabu hakijatafsiriwa, nimekitafsiri tu. Kinaitwa The Place of Bible in Education, nafasi ya Biblia katika elimu, imeandikwa na A.T. Jones. Ni miongoni mwa wale wajumbe wangapi? Wawili, ambao Mama White anasema kanisa kwa kukataa ujumbe wao lilikataa ujumbe wa haki ya nani? Ya Kristo, na hivyo limechelewesha kurudi kwa Kristo. Nataka tuangalie A.T. Jones anaelezea kitu ambacho kimetufanya tushindwe kupokea ujumbe wa haki kwa imani. Anasema maneno yafuatayo kwenye hicho kitabu: imekuwa na ndivyo ilivyo, ikifikiriwa sana kwamba Ukristo unahusiana na uwepo wa kiroho mbali na majukumu halisi ya mambo ya kimatendo ya maisha. Hili haliwezi kufanya chochote. Anachomaanisha ni nini? Tumekuwa tukidhania kwamba maisha ya kiroho ni separate kabisa na maisha ya kila siku. Mambo ya kiroho ni tofauti kabisa, majukumu ya kiroho ni tofauti kabisa na shughuli tunazozifanya kila siku. Elimu ya kiroho ni tofauti kabisa na elimu tunayoipata kila siku. Kwa hiyo tunaelewa kwamba okay, ninapoenda kanisani ninaenda kusikia Mungu anasema nini. Lakini nikitoka kanisani siku sita natakiwa nikasikiliza dunia inasema nini. Kwa hiyo Jumamosi, Sabato, Mungu anatakiwa nielimishe. Siku sita natakiwa niweze kupata kitu kinachoitwa elimu dunia. Imekuwa ndivyo na ndivyo ilivyo, ikifikiriwa sana kwamba Ukristo unahusiana na namna ya uwepo wa kiroho mbali na majukumu halisi na mambo ya kimatendo ya maisha. Hili haliwezi kufanya chochote. Anaendelea kusema Ukristo kwa namna ya kina unahusiana na nguvu itendayo kazi katika yote ambayo kwa usahihi yanaenda kuunda jumla ya maisha wapi? Hapa duniani. Kwa hiyo anasema Ukristo hauna separation, kwamba hapa tunaweza tukafanya vya dunia na hapa tunaweza tukafanya vya Kristo na bado tukubalike mbele za Mungu. Anasema Ukristo unajumuisha maisha yote tunayoishi hapa wapi? Hapa duniani. Anaendelea kusema na elimu ya Kikristo tunaiangalia hii hekima inayofanya tuwe wapumbavu na kushindwa kupokea ujumbe wa haki ya Kristo, wakijinena kuwa wenye hekima, kumbe ni nani? Ni wapumbavu. Anaelezea elimu, sifa za elimu ya kweli. Na elimu ya Kikristo ni ya kweli kwa jina lake na madai yake pale tu Inapoelezea nguvu hii inayotawala kote katika Ukristo kama kitu cha muhimu katika yote ambayo yaweza kuingia katika nyanja ya maisha ya mwanadamu. Nguvu gani? Nguvu ya Kristo. Haiwezi kukataliwa kwamba maisha ya Kristo ni kielelezo cha Ukristo. Maisha ya Kristo mwenyewe aliyoishi hapa duniani. Anasema hakuna ambaye anaweza kukataa. Ni kielelezo. Kielelezo chetu sote. Yeye ni mtu ambaye ni kielelezo. Mfumo wa vile kila mtu lazima awe ili awe Mkristo mkamilifu. Kristo ni kielelezo cha mfumo huo. Na ni dhahiri kwamba Kristo katika mwili wa kibinadamu akielezea maisha ya Kikristo duniani. Sasa Kristo anatuonyesha haya maisha. Akielezea maisha ya Kikristo duniani, hujiweka katika muunganiko wa muhimu na uhalisia wowote wa maisha ya mwanadamu hapa duniani. Kwa hiyo tunapoyaangalia maisha ya Kristo, ndivyo maisha ya kila Mkristo yanatakiwa yaweze kuwa hapa duniani. Anaendelea kusema Waebrania 2:17 ananukuu fungu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza katika maisha yote ya Kristo, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Hatuangalii fungu lote, kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Maisha yote ya Kristo ni kielelezo, na alifanya kazi kama seremala na nani? Na Yusufu, mpaka siku ya yeye kuonekana Israeli katika kazi yake ya kufanya nini? Ya kuhubiri. Kabla ya hapo alikuwa anafanya kazi gani? Seremala. Anasema na alifanya kazi kama seremala na Yusufu mpaka siku ya yeye kuonekana Israeli katika kazi yake ya kuhubiri, kuponya na utume. Na alikuwa ni mwokozi kabisa wa ulimwengu alipokuwa akichonga mbao. Usikie hayo maelezo. Alikuwa ni mwokozi kabisa wa ulimwengu alipokuwa akichonga nini? Mbao, na kujitengenezea mabenchi na meza kama alivyokuwa wakati akihubiri somo pale wapi? Pale mlimani. Anachomaanisha ni nini? Kwa Kristo hata kazi ilikuwa ni dini. Yaani kazi anayoifanya ilikuwa ni, it was part of the gospel. Na sisi leo tunatofautisha, tunafanya kazi is not part of the gospel. Lakini tunaporudi kanisani, huku sasa ni mambo ya kiroho. Kama unamsikia MC mmoja Mwadventista Sabato anaendesha matamasha ya fiesta na matamasha. Alipoulizwa kwenye grupu moja akasema hizo ni shughuli tunazofanya katika kutafuta, hata Mungu amesema siku sitafanya nini? Siku sitafanya kazi. Mjumbe wa Mungu anatuambiaje? Kwa yule ambaye amempokea Kristo na haki yake, kama ninavyosimama hapa kuhubiri, hata kazi ninayofanya siku sita ni injili kama ninavyohubiri hapa, havina tofauti, ni kitu hiki, ni kitu kimoja. Anaendelea kusema, na hili hueleza kwamba Ukristo wa kweli kwa umuhimu wake kama uingiavyo katika kazi za mikono au shughuli nyingine za maisha ya kila siku, kama ilivyo katika kuhubiri somo takatifu ambalo limewahi kuhubiriwa. Kwa hiyo anaelezea Ukristo unachukua dhana ya maisha yote kikamilifu. Tuko pamoja? Sasa leo tuna kirusi, tuna zawadi kutoka kwa adui. Na hii zawadi unajua ni zawadi gani? Tena inaitwa kabisa zawadi ya adui, na tumeipokea, imeingizwa na kanisani, imepelekwa katika taasisi za kanisa, na hii imepelekea kanisa kuwa katika hali ya Ulaodikia. Wakijinena kuwa wenye hekima, ila walifanya nini? Ila walifanya nini? Tunaona dini inagusa nyanja zote za maisha.
Hakuna kwenye kipengele cha maisha ambapo tumepewa loophole kwamba hapa fanya ya duniani, chota ya duniani, alafu huku fanya ya mbinguni na chota ya wapi? Ya mbinguni. Na kati ya sehemu ambapo tumeingia katika hatari hiyo ni katika kitu ambacho kinaitwa elimu. Nasema kitu gani?
Elimu.
Elimu. Kuna elimu mbili tu hapa duniani, hakuna nyingine ambayo iko pending. Kuna elimu kutoka mbinguni na nyingine inaitwa elimu gani?
Dunia.
Elimu gani? Elimu dunia. Kwa hiyo siku moja
Saba.
katika siku ya Sabato tunapata elimu ya kimbingu. Alafu katika siku sita siku ya Sabato kanisani, katika siku sita duniani kupata elimu gani?
Elimu dunia. Elimu dunia.
Elimu dunia. Naomba niulize swali. Kipi kitakuwa na nguvu katika maisha ya huyu mtu? Anachojifunza siku sita au anachojifunza siku moja?
Siku sita.
Cha siku sita na cha siku moja, kipi kina nguvu?
Cha siku sita.
Toka umezaliwa ni wapi ambapo umespendi muda mwingi? Ni wapi ambapo umespendi muda mwingi?
Ni elimu shule.
Shule. Kupata elimu kutoka mbinguni. Na hapa ndipo watoto wadogo zetu na hata sisi wenyewe tunapoanza kuharibikia. Tunaiangalia hii hekima ambayo kanisa kwa kuipokea na watu wengine kwa kuipokea wamepumbazika. Matatizo karibia yote yanayolisumbua kanisa hili, origin yake, ukiuliza hawa watasema hali ya watu kiroho, watu wamepoa kiroho. Hiyo sio sababu, kwa sababu hadi mtu kupoa kiroho kuna kitu ambacho kimefanya nini? Kimempoza. Tuko pamoja? Matatizo yote ukiyatrace chanzo na mzizi ni elimu ambayo imetukuza. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa nani? Hata atakapokuwa mzee. Kwa maana ya kwamba Biblia inachomaanisha, mtoto akilelewa kwa usahihi miaka ya mwanzo, ile njia mpaka uzeeni hawezi kuiacha. Na tuko hivi kwa sababu njia ambayo imetujenga tokea mwanzo imetoka kwa shetani mwenyewe moja kwa moja, kwenye kitu ambacho kinaitwa hekima ya dunia hii, maarifa ya dunia hii, kwa kifupi elimu dunia. Niliona na hiyo picha nikaipenda sana. Okay, ina mafundisho mengi, lakini tunaifanyia application katika mazingira yetu. Tunakiona hichi kiumbe cha kwanza Kwanza nyani, si ndio?
Kunguru.
Wa kwanza kunguru, anafuata nyani. Okay, kuna yule kiumbe sio anaitwaje, huwa wanakuwepo sana kwenye seashore.
Penguin. Penguin.
Penguin.
Penguin.
Penguin. Tembo. Anayefuata pale ni nani?
Samaki.
Samaki. Anayefuata pale,
Sio.
okay, viumbe hao wote. Tusome maelezo. For fair selection, everybody has to take the same exam. Please climb that tree. Kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa haki, kila mmoja atafanya mtihani huu.
Umoja.
Na huo mtihani kwa wote ni mtihani gani?
Panda.
Wote wanatakiwa kupanda nini? Kupanda mti. Naomba niulize swali, ni nani atakayefaulu na ni nani atakayefeli? Tuanze kwa kunguru, atafaulu au atafeli?
Atafaulu.
Atafaulu.
Nyani atafaulu.
Atafaulu.
Yule
Hawezi.
anayefuata tembo, samaki.
Hawezi. Hawezi.
Kwa hiyo hapo atafaulu wangapi?
Wawili.
Wawili tu. Okay, ni nini ninachomaanisha? Hatuwezi tukapata elimu ambayo inatufanya tuweze kuclimb ladder ya dunia, tutegemee itupandishe ngazi ya kiroho hata siku moja. Hivi vitu ni vitu viwili tofauti na viko opposite na havijawahi kuwa kitu hiki, havijawahi kuwa kitu kimoja. Elimu ya dunia ni ya dunia na elimu ya Mungu ni ya nani? Elimu ya Kristo ni ya Kristo peke yake. Hivi vitu haviingiliani, ni system tofauti, ni mifumo tofauti kabisa. Na inamaanisha kama tukiingia kuipata hekima ya dunia ili tuweze kuwa successful huku, ndiyo Paulo anasema tutafikia hatua mbele za Mungu ni lazima tutakuwa tumefanya nini? Tumepumbazika. Naomba nilithibitishe hilo. Anasema mjumbe wa Mungu, chochote, ujumbe wa malaika watatu, na ndio maana nimesema ujumbe wa malaika watatu ungefundishwa vizuri tukauelewa kama kanisa, elimu yetu, mfumo wa elimu ungebadilika, namna tunavyofanya kazi ingebadilika, namna tunavyoishi na mahali tunavyoishi, kila sekta ya maisha ingefanya nini? Ingebadilika. Chochote ambacho si cha Kikristo hakiwezi kuja kwa Ukristo. Elimu ya Kikristo ni elimu pekee ambayo inaweza ikaja kwa Wakristo. Katika elimu ya Wakristo, kitabu cha Wakristo lazima kiwe cha ngapi? Cha kwanza. Biblia ni kitabu cha Wakristo. Tunamsikia mjumbe wa Mungu anachosema. Dhumuni la elimu ya Kikristo ni kuwajenga Wakristo. Kwa hiyo dhumuni la elimu ya dunia ni nini? Dhumuni la elimu ya dunia ni nini? Ni kuwajenga Wakristo. Counter Reformation. Kuwaharibu na kuleta complete defeat. Unajua ni nini ambacho kinafanya tuwe wazito kupokea Injili? Kwa sababu aina ya ujumbe ambao umetukuza na aina ya elimu ambayo imetukuza iko opposite na ujumbe wa malaika wangapi? Ujumbe wa malaika watatu. Okay. Elimu ya dunia inaelekeza macho yetu yote kwenye mshahara, si ndio? Ujumbe wa malaika watatu inatoa macho yetu yote kwenye nini? Kwenye mshahara na kwenye pesa. Elimu ya dunia inasema tuishi katika majumba ya kifahari. Kama jumba hili hapa, sisemi ni baya, bahati nzuri ya Dangoi tayari anafanya matengenezo sasa. Hakuna tutakaye mkondemu, wote tumekuzwa kwenye elimu hiyo. Lakini elimu ya kweli inasemaje? Tokeni mjini muende wapi? Muende mashambani. Elimu ya dunia, buying and selling. Jumbe wa malaika watatu, tunatakiwa tuishi bila kuuza na kufanya nini? Unatuwezesha kuishi bila kuuza na kufanya nini? Unaona hivi vitu vilivyo opposite. Sasa fikiria, huyu mtu amesoma hii elimu miaka 25, miaka 30. Na kwa bahati mbaya wengine walizaliwa tayari hizi daycare zimeanza. Wengine wakati tunazaliwa bahati nzuri daycare zilikuwa hazipo. Kwa hiyo angalau miaka 7 ile ya mwanzo tukaonja onja kidogo miguuni pa mama. Lakini ni nini kinachofanyika leo? From 3 years mtoto anapelekwa daycare. Ni nani anayemfundisha huko? Dunia, si ndio? Anayefundisha ni nani? Unategemea huyu atakuwa wa kiroho? Dhumuni ya elimu ya Kristo ni kuwajenga Wakristo. Hakuna ambacho si cha Kikristo ambacho kamwe chaweza kuletwa Katika mafanikio katika elimu ya Kikristo, kama ambavyo chochote ambacho si cha Kikristo kuletwa kwa mafanikio katika nyanja yoyote ya maisha ya Kikristo. Kwa bahati mbaya, shetani alichotupiga upofu, tumekataa nyanja nyingine, tumekataa mafundisho, tunasema hilo ni la Babeli, lakini elimu tumeikubali. Very unfortunate. Mithali 9:9 na 10, mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima, mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Kumcha Bwana ni mwanzo wa nini?
Wa hekima.
Kitu tunachohitaji pekee ni kimoja tu, ni kumcha Bwana. Tukishamcha Bwana, mengine yote, maarifa yote, hekima yote iko ndani yake. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani, ndivyo mema yatakavyofanya nini? Yatakavyokujia. Okay. Ni nini tunachoambiwa tunapotandikwa fimbo twende shule? Kwamba ukikataa kwenda shule hauna future, hauna maisha. Kwa lugha nyingine, Kristo hatoshi kutupatia hekima na maarifa ya namna ya kuishi katika dunia hii. Zaburi 111 fungu la 10, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Mithali 1:7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Sikia mjumbe wa Mungu anachosema. Kitu tunachotakiwa kuweza kukielewa sana. The Christian Educator, August 1 mwaka 1897. Tangu kipindi kile. Anasema, now as never before, we need to understand the true science of what?
Education.
Education. If we fail to understand this, we shall never have a place in the kingdom of God.
Never.
Kwa hiyo anasema tukishindwa kuelewa kipi, kamwe hatutakuwa na nafasi katika ufalme wa Mungu. Kitu gani?
The true science of education.
The true science of education. This is the life eternal. This is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent. John 17, chapter 3, chapter 17, verse 3. If this is the price of heaven, shall not our education be conducted on these lines? Nauliza swali. Sasa kuliko wakati wowote tunatakiwa kuelewa sayansi ya elimu ya kweli. Na tukishindwa kuelewa hii, anasema kamwe tusitarajie, hata tufanye mengine yote, tusitarajie kuwa na nafasi katika ufalme wa nani? Sema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemfanya nini? Hiyo nimeituma, nimeitafsiri. Sasa kuliko wakati mwingine wowote uliopita, tunahitaji kuelewa sayansi ya kweli ya elimu ya kweli. Kama tukishindwa kuelewa hili, hatimaye hatutakuwa kamwe na nafasi katika ufalme wa Mungu. Mjumbe wa Mungu anasema dhumuni la elimu ya Kikristo ni kuwajenga Wakristo. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15. Bahati mbaya hili fungu huwa tunalisoma hatuelewi kwamba ndi tunachokikataa kwa fungu ndicho tunachokiishi kila siku. Anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Sasa watu tukienda kule shuleni tunaenda kupata elimu gani? Tunaenda kupata elimu gani? Elimu dunia. Na tunaipenda kweli? Matokeo yake ni nini? Kila kitu kinapokuja tunakiwekea appointment. Kwa nini? Tayari dunia Ilishaingizwa katika mfumo wa maisha yetu. Linapokuja la Mungu linakuwa ni la ziada, halina priority. Si ndicho tunachojifunza katika kitabu cha Mwanzo? Mungu tayari aliwapatia maarifa yote ya kuwawezesha kuishi. Shetani alipokuja aliwaambia kuna maarifa mengine ambayo wanatakiwa waweze kuyapata kutoka wapi? Duniani, kutoka kwa. Na ndio maana anapompromote ikafikia hatua Biblia inasema mojawapo ya vitu anasema yule mwanamke aliona ule mti watamanika. Kwa nini? Anasema Mungu akamwambia huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu anachofundisha ni nini? Maisha yanahitaji kitu kimoja tu, utii kwa kile Mungu anachotuagiza, ndipo maisha yetu yatakapofanikiwa. Shetani aliongeza kitu kingine. Mwanzo 3:6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni wakutamanika kwa kitu gani? Nao ni wakutamanika kwa nini?
Maarifa.
Nao ni wakutamanika kwa maarifa. Aha. Naomba nikuulize swali. Mpaka hapa maarifa yalikuwepo au hayakuwepo?
Yalikuwepo.
Yalikuwepo au hayakuwepo?
Yalikuwepo.
Walishapewa maarifa ya kutosha. Kwa hiyo maarifa anayoyatamani hapa ni yale yaliyopo au ni ya ziada tofauti na yale?
Ziada.
Ni yale yale yaliyopewa na Mungu, tofauti. Kwa hiyo maarifa yalitoka wapi? Haya yalitoka kwa Mungu, haya yalitoka wapi? Dunia. Wakati Ukristo kama ulivyoanza duniani. Sasa anaelezea historia. Anaelezea historia. Wakati Ukristo kama ulivyoanza duniani, neno la Mungu lilikuwa kitabu chake cha kuelimisha. Hata hivyo, katika wakati huo kulikuwa na kile ambacho duniani kiliitwa nini?
Elimu.
Kiliitwa nini? Elimu. Na sio tu elimu, lakini elimu pekee katika dhana halisi. Hiki ambacho kilidai kuwa ni elimu ya kweli na ambacho kilikubaliwa na dunia kama elimu ya kweli kilipaswa kukutanishwa na Ukristo. Kwa hiyo anaelezea historia yake. Kwa hiyo kulikuwa na elimu na dunia inaposema elimu ndio inahitaji hii elimu. Na anasema sasa it reached a time this kind of education had to stand face to face against Christian education. Ilitakiwa kikutanishwe na Ukristo. Hiki ambacho kilidai kuwa ni elimu ya kweli, ambacho kilikubaliwa na dunia kama elimu ya kweli, kilipaswa kukutanishwa na Ukristo. Na swali hili la elimu, kama ilivyo katika mambo mengine yote, Ukristo na dunia vilikuwa katika mpishano wa moja moja. Anasema vilikuwa pamoja, vilikuwa opposite directly. Ukristo na elimu hii nyingine vilikutana katika vituo vya elimu vya wakati huo duniani. Sasa anaturudisha in biblical times. Vituo gani? Na tunajua kwamba vilisimama katika mpishano kwa sababu tuna maneno ya uvuvio katika somo hiyo yakieleza kwa uhalisia kile ambacho kilichukuliwa na dunia kama nini? Kama elimu. Vituo gani? Kituo cha kwanza anakitaja kilikuwa Korintho. Kituo cha kwanza Korintho. Anasema ni hiyo hiyo place of Bible in education. Korintho ilikuwa ni mojawapo ya vituo vitatu vya elimu duniani wakati huo. Kwa hiyo in biblical times kulikuwa na vituo vikubwa vingapi? Wakati Paulo anaandika nyaraka zake kulikuwa na vituo vitatu vikubwa. Korintho kilikuwa ni kimojawapo. Anasema Korintho kilikuwa ni kituo cha mambo ya ubatili wa himaya ya Rumi. Hivyo ilikuwa ni London na Paris ya karne ya kwanza baada ya Kristo. Wakorintho wa kwanza 1:21 anamnukuu Paulo sasa.
Paulo anapoelezea hilo swali anasema kwa maana katika hekima ya nani? Katika hekima ya nani? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake. Aha. Kwa hiyo kuna hekima ya Mungu. Sasa mjumbe wa Mungu anasema ilifika wakati hii hekima ya dunia ilipaswa iweze kukutanishwa na Kristo na Ukristo. Na katika mji wa kwanza ambao Biblia inatuonyesha matokeo yake ni katika mji wa Korintho. Anasema maneno yafuatayo, Korintho wa kwanza 1 fungu la 21. Kwa maana katika hekima ya Mungu. Kwa hiyo hapa anatuambia kuna hekima ya nani? Hekima ya Mungu. Dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake. Naomba nikuulize swali. Nini kinachofanya dunia ishindwe kumjua Mungu? Ni kitu gani? Hekima ya dunia. Anasema dunia ilifikia hatua ikashindwa kupata kumjua Mungu kwa sababu gani? Ya hekima yake. Dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Paulo anawaambia Wakorintho. Sasa Paulo ni miongoni mwa wamishonari, anasema mjumbe wa Mungu, dunia ilifikia kiwango ambacho haikumjua Mungu. Ilikuwa, anataja sababu, ilikuwa kwa hekima. Kwa nini? Kwa nini? Kwa hekima, ambapo dunia ilifikia kiwango hiki, ilikuwa kwa hekima. Anaendelea kusema dunia ilifikia kiwango ambacho haikumjua nani? Haikumjua Mungu. Hekima gani? Hekima ya dunia. Ilikuwa ni kwa hekima hii ya dunia, ilikuwa ni kwa hekima ambapo dunia ilifikia kiwango hiki, kiwango cha kutokumjua Mungu. Na ilikuwa kwa hekima ambapo dunia ilisababisha isiweze kumjua nani? Kumjua Mungu. Kwa kitu gani? Kwa hekima. Na hekima hii anamalizia anasema na hekima hii ndiyo ilikuwa falsafa ya kidunia ambayo ni sayansi ya dunia katika dunia, elimu ya dunia. Kwa hiyo anasema walipojinena kuwa wana hekima walifanya nini? Walipumbazika. Ni hekima na gani? Elimu ya kidunia ndiyo ilifanya waweze kupumbazika. Kwa hiyo anaendelea kusema uvuvio huonyesha dhahiri kwamba kile ambacho kilikubalika na dunia kama elimu kwa chenyewe kilikuwa ni mfumo wa wao kuto kumjua Mungu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo system, mfumo wa elimu ambao waliupokea kutoka duniani kama ambavyo tumeupokea sisi leo na kusema kwamba watoto wetu wanatakiwa wapate hii elimu dunia, la sivyo watawezaje kuishi? Anasema kwa kile ambacho walikipokea kama mfumo, uvuvio huonyesha dhahiri kile ambacho kilikubalika na dunia kama elimu kwa chenyewe kilikuwa ni mfumo wa wao kuto kumjua nani? Mfumo wa wao kuto kumjua Mungu, kwa kuikubali hiyo elimu. Na hiyo ndiyo imeondoa imani miongoni mwa Wakristo. Maandiko yanasema tunaenenda kwa imani, si kwa kufanya nini? Kwa kuona. Nini ambacho kimefanya tuweze kushindwa kuishi hayo maisha? Elimu. Kila kitu ninachotaka kufanya ninahitaji niweze kuona uhalisia, ndio niweze kukifanya. Bila kuweza kuona siwezi kufanya. Kwa nini? Tumekuwa programmed hivyo na elimu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba Shetani alileta mfumo wa elimu ya dunia ili kuvuruga mfumo wa maisha ya kiimani. Na Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Ataishi kwa imani. Na ndiyo maana leo ukimchukua mtu ambaye ameelimika vizuri na elimu hii ya dunia, ukamchukua na Msukuma ambaye amekulia kule shambani, nenda kawatupe katikati ya msitu wa Amazon, alafu uje baada ya wiki watupe sehemu tofauti. Huyu aliyesoma sana unaweza ukakuta mifupa, ila huyu aliyekulia huko kwao utakuta amefanya kitu au hajafanya. Amefanya. Shetani ilikuwa ni mpango wake kutuondoa kwenye huo mfumo, na mpaka sasa amefanikiwa kwa sehemu kubwa. Na miongoni mwa vitu, na ndio maana ujumbe wa haki kwa imani ni mgumu kuweza kupokelewa na kanisa. Kwa sababu gani? Uko kinyume na elimu ambayo tumeipokea wapi? Duniani. Hata unapokuja tu katika swala la matengenezo, atakuja mtu atasema mimi ni MD, mimi ni medical doctor. Mtu atapataje protini bila kula nyama? Tuko pamoja? Hawezi akakuelewa. Ufundishe kuhusu elimu ya kweli, atasema ehe, hawa ndio malifoma. Wale waliokuwa wanakimbia kwenda kuishi wapi? Milimani kule Kia. Tatizo ni nini? Elimu tuliyoipata. Kwa nini watu zaka na sadaka hawatoi? Elimu. Elimu imewafundisha kufanya mahesabu, kufanya budgeting, na inawaonyesha kwamba kitakachowezesha maisha yako kwenda ni salio halisi ambalo linaonekana. Balance ulionayo ni shilingi ngapi? Lakini tukirudi huku Kristo anasemaje? Anasema lete vyote. Alafu ukibaki hauna balance, ukiona ni patupu, ndipo nitafungua madirisha ya wapi? Ya mbinguni. Kwa hiyo principles za hizi elimu mbili ziko totally opposite. Na hizo ndio imekuwa ni kikwazo kwetu kushindwa kupiga hatua. Jamani, sijui tunaelewana vizuri. Imekuwa ni ngumu kwetu kushindwa kupiga nini? Hatua. Kwa sababu gani? Elimu ambayo imetukuza iko tofauti na maisha ya imani ambayo Kristo anahitaji tuweze kuyaishi. Jiji la pili, Efeso, analielezea mjumbe wa Mungu. Ni kitabu kile kile, The Place of Bible in Christian Education, A.T. Jones. Anasema, sorry, The Place of Bible in Education, nafasi ya Biblia katika elimu, sio in Christian Education. Efeso. Anasema Efeso ilikuwa ni mji mwingine kati ya vituo vitatu vya elimu ya dunia. Kituo cha kwanza tumeshakiona ni kituo gani?
Korintho
Korintho. Kituo cha pili Efeso. Ulikuwa ni mji mkuu wa miji mikubwa ya Asia, mji wa Efeso. Maduka yake yalipambwa na mazao ya sanaa za kidunia. Yalikuwa ni ubatili wa Asia. Wala hakukuwa na jina lililotukuka katika kumbukumbu za utamaduni wa wanadamu kuliko lile la mji mkuu wa Aiodia uliopatikana Efeso. Katika jiji lile la kitamaduni na kielimu, mtume mkubwa kwa mataifa aliendesha shule ya Kikristo Karinia miaka mingapi?
2.5, 2.5,
Miaka mingapi? Kwa hiyo kumbe Paulo aliendesha vituo vinavyotoa elimu ya kweli ambayo ilikuwa iko kinyume kuanzia mtaala wake, mfumo wa ufundishaji tofauti na elimu ya kidunia. Anasema kwanza katika sinagogi kwa muda wa miezi mingapi?
3,
Mitatu. Alitoa elimu. Alitolea wapi jamani? Katika sinagogi. Na baada ya hapo Matendo ya Mitume 19 fungu la 9, lakini wengine walikaidi wakakataa kufanya nini?
Kuamini.
Kuamini. Kwa sababu elimu waliosoma haihusiani na masuala ya imani. Na wameletewa hii, wengine wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Ni njia gani walioitukana? True education, elimu ya kweli. Mjumbe wa Mungu anaonyesha kumbe walichokataa ni training. Hao watu wamepata training ya elimu ya dunia imewaharibu. Sasa Paulo Anafanya training ya Christian education. Walikataa, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka, akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja, jina lake nani?
Tirano.
Rafa. Kwa hiyo nasema alikuwa akianzisha elimu ya pekee kabisa ya Kikristo kama ilivyo kinyume kabisa na elimu ya nini? Ya kidunia. Kile ambacho kiliongoza moja kwa moja katika kuanzisha shule husika ya elimu ya Kikristo ilikuwa ni kwa sababu wapinzani walifanywa mioyo migumu na hawakufanya nini? Hawakuamini. Hivyo kutoka katika hadhira wengi, Paulo alitenga mitume wale ambao waliamini na kuwafundisha kila siku katika shule ya Tyrannus njia ya elimu ya Kikristo. Matokeo yake wa mataifa wengi wa mji ule wa kiutamaduni wakawa Wakristo. Wakati Paulo alipoandika kwa Waefeso waraka wake alihusisha maneno makini kama yafuatavyo kwa wale ambao sasa wamekuwa Wakristo baada ya kupata elimu hiyo. Waefeso 4:17. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa baada ya kuwafundisha, msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa nini? Giza. Ni nini kimewatia giza? Elimu ya kidunia. Nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Ni nini kilichowafarakanisha na Mungu? Elimu ya kidunia. Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Ni nini kilichosababisha ujinga? Hekima ya kidunia. Walipojinena kuwa wana hekima, kumbe walifanya nini? Walipumbazika kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Nini kilichofanya mioyo iwe migumu? Elimu ya kidunia. Hebu kaa, tathmini maisha yako ya Kikristo unayoishi. Tathmini vile ambavyo ulitakiwa uwe umevifanya mpaka sasa na hujavifanya. Ni nini ambacho kimekuwa kikwazo, kimefanya uwe mzito? Elimu ya kidunia, sio kitu kingine chochote. Yaani vyote tukisema ni matawi tu tuna pruni, lakini mzizi ni nini? Elimu. Elimu ya kidunia. Watu hawa wa mataifa wa mji wa Efeso walitengwa, waliondolewa kutoka katika uhai wa Mungu kupitia ujinga uliokuwa ndani. Sasa anaposema ujinga uelewe, hekima ya kidunia mbele za Mungu ni upumbavu. Na wale waliojifunza elimu ya Kikristo kwa sababu ililazimu waache kila kitu. Unajua ni vigumu kuweza kuelewa. Inafika hatua unasikia Elda Ngoi anauza hii apartment yake, alafu eti anaenda kuishi Songea shambani kule misituni. Does it sound hivi inaeleweka katika akili iliyoelimika kawaida? What will be the conclusion? Watasema hao, huyo ameshakuwa mweu, mwacheni. Ndicho anachokisema. Kwa hiyo ni lazima tukubali. Yoyote atakayekubali kupigia hatua ujumbe wa malaika watatu kikamilifu, ni lazima utaonekana ni mjinga na mpumbavu na asiye na akili na umeweuka. Lazima, yani kwa vyovyote. Sio watu wote watakao kuelewa. Watakao kuelewa ni wachache sana. Na ukiona umepokea ujumbe huu na watu wote wanakuelewa, jiulize swali, hivi ni kweli umepokea ujumbe? Uvuvio hudai kwamba walikuwa wametengwa kutoka katika maisha ya Mungu kwa ujinga uliokuwa ndani yao. Hivyo ni dhahiri kwamba uvuvio hueleza elimu yao kuwa ni nini? Ni ujinga. Okay. Athene, mji wa tatu. Miji mingapi amehitaji? Vitovu vikubwa vitatu vya elimu duniani katika ulimwengu wa kipindi kile. Anasema Athene ilikuwa ni mji wa tatu kati ya vituo hivi vikuu vya elimu duniani. Athene ilikuwa ni zaidi ya hili. Ilikuwa ni mama wa elimu ya kidunia. Kwa hiyo katika vituo vyote Athene sasa ndiyo mzazi ambaye alizalisha hao wengine wote. Ndiyo ilikuwa ni zaidi ya hili, ilikuwa ni mama.
Kwa dhana pana ya kile ambacho kimekuwa ni elimu ya kidunia mpaka wakati. Aha, kwa hiyo kumbe A.T. Jones anaonyesha sasa kumbe elimu iliyopo mpaka wakati huu ndio ile ambayo Paulo anasema walipoipokea mbele za Mungu wakijidhania kuwa wana hekima walikuwa wamefanya nini? Wamepumbazika. Anaendelea kusema, na kwa Athene pia alienda mtume aliyekuwa mkuu kwa mataifa, bali aliletwa mbele ya mahakama kuu ili aweze kusikiliza kuhusu kile ambacho kilibeba mafundisho yake ambayo kilichukuliwa kama kitulizi cha miungu migeni. Na mara mbili katika hotuba yake mbele ya mahakama hiyo ilikusanya jopo, uvuvio hutumia neno halisi ambalo lilitumika kuelezea elimu ya kidunia kule Efeso. Alisema maneno yafuatayo. Kwa hiyo hapa yuko mbele ya baraza sasa, anaitetea elimu hiyo ya Kikristo. Anasema walisimamisha madhabahu katika kumheshimu Mungu wasiyemfanya nini? Wasiyemjua. Unajua haya maneno alikuwa alisimama katika uwanja wa Areopago ambako ndio walikuwa wanasimama watu kuweza kuleta hoja nzito wanaonekana wasomi. Na sasa anasema walisimamisha madhabahu katika kumheshimu Mungu asiyemjua, hawa ambao wamepata elimu ya kidunia. Katika hili kwa kutokujua waliabudu. Jiji lote lilitolewa katika ibada ya sanamu kwa kuwa lilikuwa limejaa miungu ya dhahabu na shaba na mawe iliyochongwa kwa sanaa na ubunifu wa mwanadamu, vikieleza mawazo kuhusu Mungu. Na nyakati za ujinga huu Mungu alivumilia, lakini sasa ameamuru watu wote kila mahali watubu kwa ujinga huu. Ni nini kilichofanya waingie katika ibada ya miungu? Elimu ya kidunia. Na bado ujinga huu ni dhahiri. Na vile tu kama ilivyokuwa madhabahu ile pamoja na maneno yake kwa Mungu asiyejulikana, ilikuwa ni sanamu iliyosimamishwa kwa ujinga wao. Kwa kuwa neno ujinga ambalo uvuvio ulitumia si neno tu linalotumika kwa kuelezea, kumaanisha kwamba elimu ya kidunia ilikuwa ni ujinga, na kwa ujumla ilikuwa ni ujinga katika maana kwamba haikufanikiwa katika maarifa ya nani? Maarifa ya Mungu. Lakini ni neno ambalo kwa usahihi limechaguliwa na uvuvio kama lielezao kiuhalisia katika kina chake tabia halisi ya elimu ile, elimu ya kidunia, kwamba kwa yenyewe ni nini? Ni ujinga, sio maarifa. Kwa hiyo sisi leo kwa kuitukuza tumetukuza nini? Ujinga. Kwa kusoma tumesoma nini? Ujinga. Hili linaonyesha dhana dhahiri linapoeleweka kanuni gani na mchakato gani vilitumika kwa elimu ile. Hili linatolewa na mamlaka inayokubalika. Sasa kulikuwa na watu ambao ndio wanakubalika mpaka leo na wameathiri mfumo wa elimu tunayosoma. Na huyo anaitwa Socrates. A.T. Jones anamuelezea, anasema Socrates alikuwa ni mwelimishaji mkuu wa Uyunani, na Uyunani kupitia Plato na Aristotle ilikuwa ni mwelimishaji wa dunia. Kwa hiyo Socrates alielimisha nini? Uyunani. Na Uyunani pia ikawa na watu wangapi? Wawili, Plato na nani? Na Aristotle. Ilikuwa ni mwelimishaji wa nini? Wa dunia. Kuhusu Socrates imeandikwa, Socrates hakuwa mwanafalsafa wala pia si mwalimu, lakini zaidi mwelimishaji, akiwa na kazi hii: kuamsha, kushawishi na kukemea. Okay, Plato Apology amenukuu hapo. Anasema hivyo katika kufuatilia maisha ya kazi zake ni sahihi kuuliza sio falsafa yake ni ipi, bali nadharia yake ilikuwa ni nini na matendo yake yalikuwa ni nini kuhusu elimu. Ililetwa katika nadharia yake ya elimu kwa kusoma falsafa ya kipindi cha nyuma, na kitendo chake kilipelekea katika uamsho wa Plato, inaitwa Platonic Revival. Anaelezea maelezo mengi, lakini mwisho wa siku anasema nadharia ya Plato ya elimu ilikuwa ni hii: kuquestion kila kitu kinachokuwa, kuquestion, kujengea maswali, kujengea maswali, kuhoji, kuhoji, na sio kuhoji ili kujua, no, kuhoji ili kuendelea kupinga na kupinga na kupinga.
Malizia na mambo kadhaa. Najua tuna mambo 7 ambayo tunatakiwa tuweze kuyafanya ili tuweze kujiandaa na amri ya Jumapili. Tunafahamu hilo? Tunafahamu hilo, si ndio? Mambo 7. Siyazungumzia hayo mambo. Nasema tu jambo mojawapo ni elimu ya nini? Ya kweli. True education. Tunatakiwa kuweza kurejea katika sayansi ya elimu ya kweli, ndiyo itakayotuwezesha kukabili aina na mfumo wa ulimwengu ambao tunafanya nini? Tunauelekea. Elimu ya kweli. Na hii itatufanya tuwe katika kazi sahihi. So we need true education in order to be in proper occupation. Kama elimu ya kweli inatuweka katika kazi sahihi, elimu ya kidunia inatuweka katika kazi gani?
Sio sahihi.
Kazi isiyo sahihi. Kwa hiyo tupo wengi tunafanya kazi hapa, lakini kazi tunazofanya sio nini?
Sio sahihi.
Sio sahihi. Lakini tunaona ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ni wapumbavu. Yaani mpumbavu ni neno gumu, eh? Kwa sababu ni wajinga. Ni nini kinachotutumikisha sana? Pesa. Kila kitu tunachotaka kufanya tunafikiria nini? Pesa. Tunataka tuanze kufanya ministry, tunasema sasa hatuna kamera, tunaanza budget. Tunahitaji projector milioni 1.5, tunahitaji kamera milioni 3, tunahitaji kuweza ku raise jengo la studio tunahitaji milioni. Kwa hiyo budget yote tunahitaji milioni 15. Hivi Paulo kazi yote aliyoifanya alikuwa na project? Alikuwa na laptop? Tunachohitaji sana, tunamhitaji Kristo. Na tukishampata Kristo, hakuna jambo ambalo tutalijengea sasa sababu. Kristo atafungua njia. Sasa kuliko wakati wowote tunahitaji kuweza kuelewa sayansi ya elimu ya nini? Ya kweli. Tunatakiwa kuweza kumaliza kazi, kupeleka ujumbe wa malaika watatu kwa ulimwengu mzima. Nabii wa Mungu anasema tunahitaji kitu kimoja ili tuweze kuupeleka ujumbe katika ukamilifu. Katika special testimony anasema kabla hatujabeba ujumbe wa ukweli wa leo katika ujumla wake, yani ujumbe wa malaika wangapi? Malaika watatu kwa mataifa mengine, ni lazima kwanza tufungue kila kamba ya nini? Kamba ya nira. Ushike sana hilo neno, kamba ya nini? Kwa hiyo Mama White anapoangalia ni nini ambacho kinafanya tushindwe kubeba ujumbe, anapoangalia tumefungwa miguu na mikono, tumefungwa, hatuwezi kufanya nini? Na anasema cha kwanza kinachotakiwa kufanyika, hiyo kamba inatakiwa kuweza kufunguliwa. Tufungue kila kamba ya nira. Ni lazima tuje katika mstari wa elimu ya nini? Ya kweli, kutembea katika hekima ya Mungu na si katika hekima ya nini? Hekima ya dunia. Mungu huita wajumbe ambao watakuwa ni wana matengenezo wa kweli. Ni lazima tuelimishe kuandaa watu ambao wataelewa ujumbe na kisha kutoa ujumbe kwa nini? Kwa dunia. Now as never before, we need to understand the true science of what? Of education. What is the science of true education? Is three angels message. Ndio tunayotakiwa kuweza kuielewa. Lakini ili tuweze kuielewa hiyo, ni lazima tuweze kufungua kila kamba ya nira. Kwa hiyo ni nini ambacho ni kikwazo kikubwa kinafanya tushindwe kupeleka injili? Leo tulikuwa na discussion hiyo. Here is the reason. Naona chukulia mfano wa punda ambaye anavuta toroli. Naomba uweze kuielewa hiyo. Anasema Kabla hatujabeba ujumbe wa ukweli wa leo, ni lazima kwanza tufungue kila kamba ya nira. Ni lazima tuje katika mstari wa elimu ya nini? Ya kweli. Anasema kisha tukisha kuwa na huo mstari, tuwaelimishe kuandaa watu ambao wataelewa nini? Ujumbe. Kwa hiyo ni nini kitakachofanya watu washindwe kukaa, wanyanyuke na kwenda kuhubiri? Ni baada ya kuelimishwa na kuweza kuelewa ujumbe. Kwa hiyo kitakachotuvuta na kutupeleka kwenye injili tuingie kazini ni elimu ya nini? Ya kweli. Kwa hiyo elimu ya kweli ni punda, alafu injili ndiyo toroli. Kwa hiyo elimu ya kweli ndiyo inayovuta. Hiyo ndiyo formula ya uinjilisti wa wale watakaohubiri ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Ni formula gani ambayo tunaitumia leo? Nini tunakipa priority? Injili, alafu elimu inafuata. Na ndio maana hatuwezi kutoka. Nataka tuone maana ya lile neno, tuhakikishe kwamba tumefungua kila kamba ya nira inamaanisha nini. Unajua shuhuda za Nabii Ellen G. White zinajitafsiri zenyewe. Watu wetu sasa wanajaribiwa kama watapata hekima yao kutoka kwa mwalimu mkuu ambaye dunia hii haijawahi kumjua, au kumtafuta Mungu wa Ekron. Kwa hiyo kuna walimu wangapi? Wawili. Yupo Kristo na yupo Mungu wa Ekron. Kristo anatoa elimu ya kweli, Mungu wa Ekron anatoa elimu ya kidunia. Hebu na tuamue kwamba hatutafungwa sana kama kwenye kamba katika sera za elimu. Kwa hiyo kamba ni kitu gani? Sera za nini? Za elimu, mfumo wa elimu ambao mtaala wake anasema kwamba sera za elimu za wale ambao namba moja hawaitambui sauti ya Mungu, namba mbili ambao hawatasikiliza sheria yake. Hao ndio wanaotuandalia mitaala na inaletwa katika shule zetu, na tunategemea kwamba itaproduce wa missionary. Inatufunga miguu na mikono. Na watu wanapotaka, wanahimizwa watu waweze kwenda, Mama White anasema wamefungwa kamba. Cha kwanza ni lazima kamba zifanye nini? Na ndio maana Mama White anasema tutakapokuja kwenye elimu ya kweli, anasema kila kitu tulichojifunza kwenye elimu ya kidunia tutatakiwa kuweza kukiacha. Katika vielezo vya mafundisho ya Mwokozi huonyesha ni nini kilicho katika elimu ya juu ya kweli. Kristo ni lazima angefungua kwa watu kweli za sayansi ya kina. Angeweza kufunua siri ambazo zingehitaji karne na juhudi za kusoma ili kueleweka, lakini hakufanya hivyo. Angeweza kutoa mawazo katika mistari ya kisayansi ambayo ingeweza kukidhi chakula cha kiakili na kichecheo cha uvumbuzi hadi mwisho wa wakati. Lakini alichofanya sio hicho. Katika vielezo vya mafundisho ya Mwokozi huonyesha ni nini kilicho katika elimu ya juu ya kweli. Elimu ya juu ya kweli ni nini? Wengi hapa tuko kwenye higher education. What is higher education? Kwa mujibu wa uvuvio, elimu Christ Objects Lessons kurasa wa 107. Elimu ya juu ya kweli hupatikana kwa kujifunza na kutii neno la nani? Sio kwa kupata degree au diploma au masters au PhD. Inapatikana kujifunza na kutii neno la nani? Kujifunza na kutii neno la Mungu. Okay? Counsels on Parents, Teachers and Students ukurasa wa 11. Elimu ya juu ni ujuzi wa kimatendo wa mpango wa ukombozi. Na ujuzi huu hupatikana kwa kujifunza kwa makini na juhudi kitu gani? Maandiko. That is higher education. Wale ambao ni wajinga wa elimu kama ambavyo ilifundishwa na kuonyeshwa katika kielelezo na katika maisha ya Kristo ni wajinga wa kile kilichomo katika elimu ya nini? Ya juu. Na anasema elimu hii ya kidunia ndiyo mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Mti wa ujuzi kama uitwavyo umekuwa ni zana ya mauti. Mti gani huo wanaozungumzia? Shetani kwa usanifu amefuma mafundisho yake, dogmas, nadharia zake za uongo katika maelekezo yatolewayo kutoka katika mti wa ujuzi. Huzungumza katika namna ya kuvutia na kujigamba kuhusu elimu ya nini?
Ya juu.
Ya juu. Si wengi tumepata elimu ya juu, most of us. Yesu anasema, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula? Isaya 55 fungu la pili. Sema huko ni kupoteza hela. Unatumia karama zako zilizotolewa na mbingu kupata elimu ambayo Mungu huitamka kuwa ni nini?
Upumbavu.
Hivi Mama White anazungumzia elimu gani? Anazungumzia elimu ya juu ya nini? Na sasa hebu tuwe wazi hapa. Mama White anapozungumza ni kipindi ambacho ndio kulikuwa kuna ma colleges na ma universities yanaendelea kuibuka, chuo kimoja baada ya nini? Anasema mbele za Mungu ni upumbavu. Mtu anatakiwa kuweza kuelewa the plan of redemption, mpango wa ukombozi. Na hicho tu ndicho ndio kiwe driving force, ndio iwe mission ya maisha. Hivi ni nini kilichomtoa Kristo mbinguni kuja hapa duniani? Ni nini? Ni wokovu tu, kuweza kumuokoa mwanadamu ambaye amepotea wapi? Na lengo kuu la elimu yetu linapaswa kuwa ni wokovu. Ni namna gani tu sacrifice maisha yetu, namna gani tujinyime, namna gani tuishi kwa kuzingatia maisha ya kiasi ili watu wengine waweze kuokolewa kupitia sisi. Lakini elimu ya kidunia inatuandaa. Unajua hizi elimu zinatofautiana. Elimu ya kidunia inatuandaa tuwe na comfortable living. Elimu ya kweli inatuandaa tufanye self sacrifice. Elimu ya kidunia inatuandaa kwa ajili ya kutumikiwa. Elimu ya kidunia inatuandaa tutumikiwe. Elimu ya kweli inatuandaa tuweze kuwatumikia wengine. Elimu ya kidunia inatuandaa tuweze kuishi maisha ya kuingiza mshahara mkubwa ili tuweze kununua na kuuza. Elimu ya kweli inatuandaa kuishi bila kuuza wala kufanya nini? Wala kununua. Elimu ya kidunia inatuandaa kwa maisha ya sasa. Elimu ya kimbingu, elimu ya kweli inatuandaa kwa maisha ya umilele. Elimu ya kimbingu inatupatia hekima, elimu ya kidunia inatufanya tuweze kuwa wapumbavu mbele za Mungu. Hakuna elimu ya juu ipasayo kufundishwa kuliko ile iliyotolewa kwa mitume wa kwanza na ambayo imefunuliwa kwetu kupitia neno la Mungu. Anasema mjumbe wa Mungu, tunawezaje kujua? Natumia vigezo gani? Anasema nuru imetolewa kwangu kwamba misukumo italetwa juu ya kila Mwadventista wa Sabato. Misukumo gani? Ambaye dunia yaweza kupata kuungana naye kwa ukaribu. Dunia inaweza ikapata kuungana naye kwa namna gani? Wale wanaotafuta elimu ambayo dunia huiheshimu sana, ni elimu gani? Ni elimu gani? Ni elimu gani? Elimu ya kidunia. Wale ambao wanatafuta elimu ambayo dunia huiheshimu sana, taratibu, msikilize kwa makini, taratibu huongozwa zaidi na zaidi kutoka kwenye kanuni za ukweli mpaka wanakuwa watu gani?
Wa dunia.
Watu wa dunia walioelimika, educated worldlings. Naendelea kusema, na kwa gharama gani wamepata elimu yao? Wametengana na Roho Mtakatifu wa nani? Nini kilichowatenganisha? Elimu ya kidunia. Wamechagua kukubali ambacho dunia huita maarifa katika nafasi ya kweli ambazo Mungu amefanya nini? Amekabidhi kwa watu kupitia watumishi wake na manabii na mitume. Anaendelea kusema, na kuna baadhi ambao wakiwa wamepata elimu hii ya kidunia hudhani kwamba wanaweza wakaianzisha katika shule zetu. Aliona linaingia taratibu na ilifanikiwa. Lakini ngoja nikueleze sasa, haya maneno ukifuatilia, alikuwa anampa ushauri mmojawapo ya viongozi waliokuwa wanasimamia taasisi za elimu za kanisa kipindi hicho. Lakini ngoja nikueleze kwamba hutakiwi kuchukua ambacho dunia huita elimu ya juu na kukileta katika shule zetu na sanitaria na makanisa.
Tunapaswa kuelewa mambo haya. Ninazungumza kwako kwa uwazi, hili halitakiwi kufanyika. Unaweza ukaona huo msisitizo, halina option, it is not negotiable. Yani hata kwenye ajenda haliwezi kuingia. Ni sawa na Mwadventista kama mimi ambaye anataka kuoa, ameona binti mzuri. Swali la kwanza linalouliza ni nini? Siulizi kwamba ameoa au ameolewa, no. Swali la kwanza, hivi ni muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato? Nikiambiwa no, huyo anaingia kwenye ajenda kichwani? Hawezi kuingia. Na Mama White anasema mambo yaliyo watu ambao wameyapata duniani, yale ambayo dunia huita elimu na utukuza, anasema kwamba hayatakiwi kabisa kuonekana. Moja, kwenye shule zetu. Swali, baada ya Mama White kufa yanaonekana hayaonekani? Yanaonekana. Namba mbili, kwenye sanitarium zetu. Naomba niulize swali, leo program za medical missionary zinafanyikaje?
Hamna tofauti.
Kuna tofauti na dunia? Mama White alisema na alikuwa anaongea na mojawapo ya waasisi wakubwa wa medical missionary katika kanisa hili, Dr. J.N. Kellogg. Akamwambia Mama White amepata elimu na huyu ni miongoni mwa madaktari waliobahatika kufanya kazi chini ya direction ya nabii wa Mungu. Akamwambia Dr. Kellogg, nimeona kazi unaoifanya ni kazi ambayo inatokana na roho ya Kifreemasoni. Unawapa watu tiba za vidonge badala ya kuwarudisha kwenye mfumo wa simple remedies ambazo Mungu ameagiza ziweze kufanyika. Na akamwambia katika namna yoyote magonjwa kama homa hayatakiwi kutibiwa na vidonge. Na akasema vidonge vimeleta vifo vingi kuliko kuokoa maisha ya watu. Akamwambia haitakiwi kabisa. Na unajua J.N. Kellogg baada ya kupokea mashauri ya nabii wa Mungu, hata ukisoma Encyclopedia of Natural Remedies kuna methods za natural remedies pale mwanzoni zinaitwa ni methods za J.N. Kellogg. Kwa nini? Alitaka kuingiza elimu ya kidunia kwenye taasisi za kanisa. Mama White akamwambia hapana, haiko hivyo. Mavumbuzi ya kibinadamu yaitwayo elimu yamekuwa yakifanya kazi kinyume, counterworking, kinyume na mashauri yasiyo kifani ya mbinguni. Hili huitwa elimu ya nini? Ya juu, lakini ni kumdhihaki Mungu, an insult to God. Manuscript Release Volume 3 ukurasa wa 321. Hebu usomaji wa vitabu ukiambatana na kazi za mikono zenye manufaa na kwa kujitoa kwa uaminifu, umakini na maombi vilete hekima itokayo juu. Hivi vitakupatia elimu yote kwa ujumla, hivyo utainuka katika tabia na kupata msukumo wa juu ya akili kukuwezesha kuziongoza katika njia ya usahihi na utakatifu. Nukuu ziko nyingi, hatutaweza kumaliza zote. Zipo nukuu nyingi sana, sitaweza maliza zote. Child guidance, sikia. Baadhi waweza kuuliza ni kwa vipi shule zetu zitaanzishwa? Sikia ushauri wa nabii wa Mungu. Sisi ni watu, si watu matajiri, lakini kama tukiomba kwa imani na kumruhusu Bwana afanye kwa niaba yetu, atafungua njia mbele yetu na kuanzisha shule ndogo katika sehemu za upweke, retired places, kwa elimu ya vijana wetu, si katika maandiko tu na katika kujifunza vitabu book learning, bali katika mistari mingi ya kazi za nini? Za mikono. That is true education. Watu wanajifunza maandiko, wanajifunza na kazi za mikono. Baadhi ya tabia za elimu ya kweli. Namba moja, Biblia ni kitabu kikuu. Namba mbili, huepuka vitabu vya waandishi makafiri, sijui novel, sijui nini na vitabu vingine. Namba tatu, hulenga katika kukuza tabia thabiti, huandaa watu kwa huduma ya kimishonari, hufundisha kanuni za kusaidiana na kushirikiana, huongoza wanafunzi katika huduma isiyo ya ubinafsi kwa wengine.
Hukuza hali ya kiroho, kimwili, kiakili na kijamii, na elimu yote kwa ujumla, all round education, ikiunganisha kujifunza kitabu na kazi za mikono. Huendeshwa kwa ubora sana katika mazingira ya mbali na miji, katika mashamba. Hufundisha mikono, kazi za mikono kuwa kazi ya manufaa ya kimatendo. Hufundisha urejeshwaji wa mpango wa Mungu kwa ajili ya roho ya binadamu na kwa ajili ya udongo, ardhi ya nyumbani. Hiyo ndiyo kazi, ndizo tabia ya elimu, ndizo tabia za elimu ya kweli. Nimalizie na hii, sitasoma zote. Si busara kupeleka watoto wetu katika vituo vikuu ambapo wanatumia muda wao katika kupata ujuzi wa Kiyunani, Kilatini, wakati vichwa vyao na mioyo yao inajazwa mambo ya waandishi makafiri ambao wanasoma ili wazimudu lugha hizi. Wanapata maarifa ambayo si ya muhimu au hayaendani na mafundisho ya mwalimu mkuu. Kwa ujumla, wale walioelimishwa kwa njia hii hujiamini sana. Okay, alikuwa anazungumza wakati wake. Hiyo ni Fundamentals of Christian Education ukurasa wa 467. Hudhani wamefika kilele cha elimu ya juu na hujikweza kwa kiburi kana kwamba hawahitaji kujifunza tena. Si unaona kinachofanya Mungu aweze kushindwa kuleta maarifa yake? Elimu ya kidunia. Muda, fedha na kujifunza ambako wengi wametumia katika kupata elimu ambayo kwa kiwango ni elimu ambayo haina manufaa, zilipaswa kutumika katika kupata elimu ambayo ingeweza kuwafanya wawe watu ambao ni wanaume na wanawake waliojitosheleza, all round men and women, walioandaliwa vizuri kwa maisha halisi. Elimu hiyo itakuwa ni ya thamani kuu kwao. Mwisho. Kwa hiyo shida ni nini? Elimu. Nini kinachofanya tushindwe kupiga hatua? Elimu. Tumemtukuza Mungu wa Ekron kuliko mfalme aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Nini kimefanya tushindwe kuwa na imani? Elimu tulio nayo. Kikwazo kikubwa, vipo na vingine, lakini kikubwa, mojawapo ya vikwazo vikuu, elimu. Elimu ya dunia hii imetufanya tuwe wapumbavu. Hekima ya dunia hii imetufanya tuwe wapumbavu. Ninapomaliza, naomba ukumbuke hili. Ni elimu ya kweli ndiyo inatuweka kuwa katika kazi sahihi ya kuweza kupeleka ujumbe wa malaika watatu kwa kila taifa, kabila, lugha na nini na jamaa. Elimu ya kidunia inatuweka katika improper, wrong occupation. Naomba nikuulize swali hili sasa. Je, wewe jiulize swali. Je, mimi ni mpumbavu au nina hekima? Biblia inasema mtu asiwe na aliyepungukiwa na hekima na amuombe nani? Amuombe nani? Tumuombe Mungu atupatie hekima. Tumuombe Mungu atupatie ujasiri wa kuweza kuvuka vikwazo vya elimu ambayo imetufunga kwa muda mrefu. Tumuombe Kristo aweze kufungua kamba ambazo zinashindwa, zinafanya ishindikane kwa wale ambao mpaka sasa hivi wangekuwa wameokolewa kama ungefanyia hatua ya ujumbe huu, lakini wengi wanapotea kwa sababu uko hapo ulipo na hujafanyia ujumbe huu hatua, ati kwa sababu ya elimu ambayo umeipata. Tumuombe Mungu atuokoe hata katika hili, maana hata hili limekuwa ni bwana wa wengi na wengi tumekuwa ni watumwa wa elimu hii. Bwana abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo, amen. Tujapata elimu ya kweli. Hiyo elimu tunaipata wapi? Naomba watu wenye swali hilo wamuone Elda Masanja hapa, wamuone Elda Ngoi, atawapa ushauri mambo pa kuweza kuipata hii elimu. Bahati nzuri tunamshukuru Bwana, Tanzania ipo, imefika na inaweza ikatuandaa tuweze kuwa wamishonari wazuri.
Kuweza kuimaliza kazi ya Bwana. Hatuwezi kumaliza kazi kama tusipofunguliwa nia za elimu ambayo tumeipata na kuingia katika kila mstari wa elimu ya kweli.